Panga kuenda na lazima tuende, watu wa Mungu. Mahali panaitwa Hanang, sehemu za Tanzania. Tulipanga kuenda huko kwa ajili ya kupeana msaada kwa wenzetu walioporomokewa, na wale watu hawakuporomokewa kama wenzetu wa Tana River. Wale kulikuwa na maporomoko ya ardhi na ikaua watu, ikabeba familia, familia zingine zikabebwa zote. Hata Rais Mama Samia alikuwa huko. Na New Life is an international ministry. Hatuwezi kusaidia wenzetu wa Tana River tu na tukasahau wenzetu wa Tanzania Hanang. Kwa hivyo nilipeana ripoti, na baada ya kuongea nanyi hapa nitapiga simu Tanzania wanielezee vile wamepanga. Kuna malipo ambao inabidi tufanye saa hii, sasa hivi, malipo ambao lazima tufanye sasa hivi ili wajua kutransfer fedha kutoka hapa kuenda nchi nyingine, bank nyingine, na iwe process inachukua kama siku 2, ili kitambo ifike Friday hiyo fedha iwe imefika na wamepack vitu. Kile ambacho tunaenda kununua Tanzania ni mbao, mabati, sababu wajua, kwanza nawashukuru nyinyi watu wa New Life, mko na roho nyingine tofauti. Huwa mkiamua kufanya kitu huwa mnafanya, inaniacha niko na mshtuko wa furaha. Jinsi ambavyo mlilisha wenzetu Tana River 2 days, 2 days wakiwa wanakula na wanaridhika. Niliambiwa hicho ndicho chakula kingi kimeletwa mara moja for the first time tangia El Nino. Chakula kingi wa kiwango hicho. Mara nyingi huwa wanapata kilo 1 na wanapata na unga kilo 1, maharagwe kilo 1. Sasa unajiuliza, mtu ametoka kilomita kama 6, 7 akienda kukampa hapo, umpe chakula kilo 1 na unga kilo 1. Na unajua vile sisi saa zingine tumebarikiwa, tumezaa watoto 6, watoto 12, kilo 1 ya maragwe na unga kilo 1 na hakuna mafuta. Nikaambiwa hiyo ni inaitwa World Food Program Standard. World Food Program Standard, kilo 1 ya maragwe, kilo 1 ya unga. World Food Program Standard. Niliambiwa hiyo ndio standard yao. Nikasema jameni, hata kama ni World Food Program Standard, kilo 1 ya maragwe na kilo 1 ya unga kwetu sisi wa Afrika, na vile Mungu ametubariki tunazaa, ilikuwa inauma. Niliona mtoto mwingine, naamini utaangalia hizo programs, nitakuonyesha ili wakati tunaongea jioni utaelezea watu ulirekodi. Mtoto mwingine ambaye nguo yake imeraruka kutoka huku mpaka chini, na ako hapo na wanaishi kwa kambi. Ilinibidi niende nibariki, nimuite mamake, nimpe pesa aende anunue nguo. Ilibidi nisimame kando ya barabara nisaidie familia fulani. So watu wa New Life mko na roho nyingine ya ajabu tu, ya ajabu tu. Mkiamua kufanya kitu huwa mnafanya, mtu anaibeba moyoni ni kama ni yake kwanza, na imetuwezesha tukafanya kazi kubwa. Wale wenzetu wa Tanzania, angalieni vile ambavyo huwa tunafanya ibada pamoja na Watanzania. Wale ni wenzetu, damu moja ya Kristo, roho moja wa Mungu. Ni lazima tuende na wale hawana chakula. Wengine walirudi kwa mandugu zao, walivunja kambi, lakini ile kambi mahali walikuwa wanapewa chakula huwa iko, huwa wanatoka kule nyumbani sababu wanajulikana. Wanatoka huko wakija wanasoma majina, wanapewa vyakula sababu familia zao hazijakuwa stable, hawana majumba. So tunanunua bati, tunanunua mbao, tunanunua misumari, Tunanunua nyundo, tunanunua misumeno, tunanunua vitu kadhaa, alafu tunanunua chakula. Kwa hivyo kuna uwezekano tukatumia fedha nyingi Tanzania kuliko ile ambayo tumetumia hapa. Narudia, kuna uwezekano mkubwa tukatumia fedha nyingi Tanzania kuliko hapa, sababu wale watu wengine wamefiliwa, mtu amebaki mtoto peke yake, mtu amebaki baba peke yake, mtu amebaki mama peke yake na watoto, mume wake alikufia hapo. Serikali imetenga sehemu ya kujenga, lakini hawajaanza kujenga. So nilipoongea na representative wa serikali wa Tanzania ambaye aliwekwa hapo na rais, ameniambia, "Pastor, hapa ukileta vitu unaleta unaikabidhi hapa, wanajeshi wako hapo kwa hiyo kambi, inapokelewa na serikali na wanajeshi. Kama umeleta vyombo vya ujenzi," waliniambia wanahitaji vyombo vya ujenzi na labda vyakula. Vyombo vya ujenzi unaandikiwa risiti, umeleta vyombo vya ujenzi wa kiwango hichi, na sababu serikali inajenga standard ile ambao wanataka wale watu wabarikiwe. Sababu ikiwa kila mmoja atajenga kivyake, unajua mwingine anataka kuishi na hajapata kile ambacho anataka na atajenga tu, lakini serikali ya Rais Samia imeonelea kwamba wajengee standard nzuri. Kwa hivyo tunapeleka mabati, tunapeleka mbao, tunapeleka msumari, tunapeleka nyundo, tunapeleka msumeno, tunapeleka chakula na vitu vingine ambavyo watatuambia, nitaongea nao saizi. So New Life tunaenda Tanzania. Thank you so much Isabella Kelvin anasema Tanzania ni home pia. Unajua New Life huwa wako na home, wanasemanga hapa ni home na Tanzania ni home. New Life, Tanzania ni home. Yes, prayer lines hazifanyi, nilizima prayer line tunazitumia kwa ajili ya, nitawajibu hayo maswali mengine hayo maswali mnaniuliza kuhusu prayer line nini. Tunaenda na waomba kwa unyenyekevu kwamba kuna uwezekano sababu Tana River tumetumia around 10 million. Kuna sehemu mbili ambao ningetamani niwajulishe na nikiwachosha na waomba msamaha. Tunaenda Tanzania alafu tuende Garissa. Garissa ilipigwa kama Tana River. Unaona hiyo barabara vile mliona, tafadhali hizi vitu nitakuonyesha. Hiyo barabara ukitoka Tana River ukienda Garissa, ukiona hao watu kando ya barabara, vile uniwaona kando ya barabara, hivyo ndivyo ilivyo barabarani mpaka Garissa. Niliambiwa na governor, kaniambia, "Pastor, watu wanaishi kando ya barabara kwa mahema hivyo mpaka Garissa." Kumbukeni yule mchungaji ambao kanisa lake limebebwa na mafuriko, mliona kwa news. Tungeenda tujenge hilo kanisa, tungeenda tujenge hilo kanisa. Kumbukeni ile msikiti ambao ilipigwa na mafuriko, tungeenda tujenge. Pastor, unajenga msikiti? Listen to me. Siku moja tutamjua Mungu na tutaondoa chuki na tutapendana. You cannot win through hatred. You can only win through love. Hatred will never give you any reward. You don't need to hate anybody because he is another tribe or another religion. Never. Mimi ukianza kuchukia mtu kwa msingi wa kabila lake na dini yake, ninaachana na wewe. Hata kama huwa unatoanga mabilioni, heri tukae na shilingi moja kwa upendo kuliko mabilioni na chuki. Mimi nimeenda Tana River, muliniona na Waislamu. In fact, kikundi ambacho kilisafiri na mimi 80% ilikuwa ni ya Waislamu. Kikundi ambacho kinaitwa Disaster Response Management, 80% wa mama na wa ndugu wanaume Waislamu. Those people showed me love and care.
True love and care. Na wale waliokuwa tunawalisha, they were Muslims and Christians sleeping in one compound, speaking one language, kukula chakula kimoja na kulindwa na kiongozi mmoja. Hawakuwa na msingi wa dini, hawakuwa na msingi wowote wa kikabila. They were together in Christ. Na nilipoenda, wanajua mimi ni Evangelist Ezekiel, mimi ni Mkristo. Hawakunichukia, hawakunikataa, walinipokea na walinikumbatia. Christians, we must show love. Jesus said, show love even to those whom are perceived to be your enemies. Love your neighbor as you love yourself. Who is your neighbor? Yesu akapeana mfano wa Mfarisayo na Msamaria. Na Msamaria aliokota yule Mfarisayo, yule mtu, na akasema huyu hata kama ni Myahudi nitamuokota, nitamsaidia. We need to love as Christians and love those people whom other people can't love. Kwa hivyo tunaomba na waomba kwa unyenyekevu mwingi tuende Garissa. Na tutaenda Tanzania kwanza ndio tuende Garissa. Na tunapoenda Garissa, ninaomba Garissa Mungu atuwezeshe hata tutoe zaidi kwa hao wenzetu. Tutoe zaidi, tutoe zaidi. Mungu atuwezeshe. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, na kama nimewakosea mtanisamehe. Mtanisamehe sana. Ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kuhisi ugumu wa kuenda Garissa, mimi utanisamehe. Utanisamehe. Nitatafuta national government, nitatafuta county government mpaka tuende. Wale watu wanateseka ni ndugu zetu. Wewe unajua kabla sijamjua Mungu nilikuwa mzinzi na ungenikubalia. Na Yesu asingenipenda nikiwa mchafu. Yesu asingenipenda nikiwa mtu mzinifu, singeokoka. Na tusipopenda mtu mwingine jinsi alivyo, hawezi mjua Yesu. Jesus is about love. Love. Love is to deny yourself what you need to have in order to. Lakini wengine nimeona wakiniambia, "Pastor, tusaidie na nambari, tunataka tumtolee Mungu." Aliye kwa media kama anaweza kuwapa nambari, wanaweza wakamtolea Mungu. Ijapokuwa mimi sikupanga kuwaongelesha kuhusu toaji saizi, ijapokuwa wengine wamesema
Kama wewe utabaki kuwa Bwana, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa nani kama wewe?
Jinsi ambavyo aliwaongelesha. Nitamjulisha. Thank you so much. Naomba kwa sasa tusiongee kuhusu mambo ya scholarship ya watoto, sababu wewe ukiwa unatafuta scholarship na wengine wako wamefiliwa, tunaenda kuwasaidia, inamaanisha wewe huwa hujali wengine. Tunaongea kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kusaidia wengine. Wakati mwingine hata kama uko na shida na ukagundua wewe uko na mtoto unasomesha, unatafuta scholarship, wengine wako kwa matanga, wengine wako kwa hema. Hizo saa zingine zinasababisha huwa anashindwa kuhudumia mtu. Yeye anataka ahudumiwe yeye tu, na hata kama mwenzake anakufa ajali, yeye anakuambia na mimi ninapata wapi? Yeye na hii ambao scholarship ni pesa ya hawa watu wanatoa.
Na yeye ako na wao kwa YouTube. Na asemi na mimi nitolee mwingine, mimi mtoto wangu pia apate scholarship. Yeye anakuuliza, nitapata scholarship wapi? Ya New Life nitapata wapi? Fikiria pia kuhusu wengine. Hata mimi hausikii nikikuuliza na mimi nitapata gari ile lini? Nitapata ndege lini? Na natembea na gari nachoka. Na unajua tunaenda Tanzania na gari. Kwa gari tu. So you can have billions and millions and you can't give. But you can have very small, very little, but you give. It is the abundance of love that guides you into giving. It's not the abundance of much money. Giving is the abundance of love. Hakuna mtu anatoanga kwa sababu yeye ako na pesa nyingi. Na nikitoka hapa yatakana hii fedha itumwe Tanzania. Giving is the abundance of love. Martha mwanangu Lokolonye, asante kwa fedha ulizotoa. Giving is the abundance.